Alaihi wasallam anatuambia watu ambao wanastahiki kuingia kwenye laana za Allah subhanahu wa ta'ala ni watu ambao wamewalaani wazazi wao. Laana Allahu man laana walidayhi. Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani mtu ambaye amewalaani wazazi wake wawili. Unaweza ukashangaa unamlaani vipi mzazi wako? Unaweza ukashangaa yapi yanayopelekea wewe kuwalaani wazazi wako. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallama anakataza watu wake, anawaambia msiwatukane wazazi wenu. Masahaba wanauliza, ni nani ambaye anaweza akawa na akili timamu akamtukana mzazi wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia, yule ambaye atawatukana wazazi wa mtu mwingine, yule aliyetukaniwa wazazi wake, na yeye atawatukana wazazi wako. Wewe unakuwa ni sababu ya wazazi wako kutukanwa kwa sababu wewe umewatukana wazazi wa watu wengine. Laana pia kadhalika, unaweza ukawalaani wazazi wa mtu mwingine. Kulaani wazazi wa mtu mwingine, na wewe pia unasababisha wazazi wako kulaaniwa kwa sababu wewe ndio umekuwa ni chanzo. Wanachuoni anasema la yafalu hadha illa fajir, huwezi kuta mtu anafanya haya ya kumlaani mzazi wake isipokuwa ni mtu ambaye ni muovu. Na jihadhari sana na yale yanayopelekea kutukana wazazi wawili, bi an yata'arrada ba'du an-nas biqillati al-adab bisababi walidi an-nas fayasubbuna abahu au umma. Jihadhari sana kuleteleza sababu ambazo ni za kutukana wazazi wako kwa kuwatukana wazazi wa mtu mwingine kwa sababu ya maisha unayoishi, maisha ya kuwa na adabu mbovu mbele ya wazazi wa wenzako. Waone wazazi wa wenzako kama ni wazazi wako, hata kama huwezi kuwaheshimu basi kaa kimya, usiwatolee maneno ya kifedhuli, usiwatukane wazazi wa wenzako. Tujiepushe kutukana wazazi wa wenzetu, tunasababisha wazazi wetu wanatukanwa, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyowakataza Waislamu kuwatukana wale ambao wanamwabudu asiyekuwa yeye. Wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu Allah adwan bighairi, na wala msiwatukane wale ambao wasiomwamini na wasiomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, msiwatukane kwenye ibada zao. Mkiwatukana itapelekea na wale wamtukane Mungu wenu wa haki. Tusifanye hivyo.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.